Okay, H Baba, mziki wa bongo sasa hivi unaonekana kama umekuwa ni vita hivi.
Penye riziki vita haikosekani. Yani
Ndo inafikia hatua ya kutaka maybe kuuana kwa sababu umeposti picha ukiwa unasema ni jaribio la 8. Yaani kama azifu umekoswakoswa, hii ni mara ya 8. Hebu share na sisi kwanza kuhusu hilo swala.
yani acha. Yani wabongo bwana. Wabongo noma sana. Unajua hii vita, vita ni ndogo lakini kuna watu wana force kuleta mabadiliko, lakini mimi naambia kila siku usitake kila mtu aishi wewe unavyotaka. Na siku zote usitake kumlazimisha mtu akukubali wewe hata kama mtu akukubali. Ushaelewa? Yes. Anayejua siku yangu mimi ni Mungu. Kwa hiyo unaweza ukafanya kitu usifanikiwe, lakini mimi kwangu nilitoa tu ujumbe ule, si kwamba kuna kitu chochote kinaendelea. Ile ni message kwa sababu kuna watu wanakutwa na vile vitu. Unajua mimi wanapenda kutoa message kwa sababu ya watu. Ni kwamba tusiishi hivyo, tusifikie hivyo. Yes, sababu kuna mtu akiwa na gari anatamani akugonge wewe ambaye unatembea kwa mguu. Anaweza hata akakuvizia hata kama umepanda kwenye bodaboda akapita wewe na bodaboda akakuweka pembeni. Sasa tusiishi hivyo, tuishi kwa kuheshimiana. Amani, upendo ndio kitu kikubwa sana. Kwa hiyo sanaa ipo tu. Wewe unaweza kumfanyia mwenzio hivi leo, kesho na ukafanyiwa hicho hicho. Malipo ni hapa hapa duniani. Yes.
Ukikaaga na Ibra huwaga unamshauri nini kuhusu mziki? Hilo moja. Na kuuliza hivi kwa sababu kumekuwa na malalamiko mengi sasa hivi.
Malalamiko gani?
Wanasema kwamba Ibra alikuja mikono nyuma wakati anaanza mziki. Lakini sasa hivi Ibra amekuwa ni mtu ambaye kwa mfano hata baadhi ya interview yani unakuta yani kama anajibu hashi. Yani anaongea ni huwa mnampanga au yani kwamba kijana usiwe mnyonge.
No. No.
Unaongeleaje hili swala?
Ibra ni mtu mzima. Ya, Ibra ni mtu mzima na pia ana kipaji. Anachozungumza anazungumza kwenye uhalisia wake. Unajua kuna muda hata kama unaonewa inafikia hatua na wewe inabidi sasa hapa sitakiwi kuonewa.
Sasa Ibra kaonewa kitu gani ndo kwanza kaanza muziki?
Wewe huwezi kuyaona. Unajua kwenye mapambano ya maisha kila mtu ana watu wanajua kabisa hawa wanapambana kwa ajili yangu mimi. Unajua Ibra ni kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana kwa sasa hivi. Kuna watu walikuwa wanaongea kama kumkatisha tamaa Ibra, lakini Ibra kasimama kwa sababu ya uandishi mzuri na melody nzuri na ni mwanamuziki mzuri. Kwa hiyo hicho ndio kimewauma. Kwa hiyo Ibra akijibu anajibu kulingana na swali aliloulizwa. Si kwa nia mbaya, hana tatizo na mtu. Yule mdogo wetu anaheshima sana, anamheshimu kila mtu. Yaani tuseme Konde Gang Family ni watu ambao wanaheshima sana. Wanaheshimu kila mtu. Ni unajua sisi ni familia, sio timu. Familia yetu tunaishi kwenye kuheshimiana. Hata kama mimi leo niko pale, kesho atakuja mwingine atakaa. Sio kwamba mimi ndio niko pale ndio mwanafamilia bora. Hapana. Haya ni maisha ambayo yapo, tupo kwenye kusukuma gurudumu letu kwa sababu ile ni Konde Gang for everybody, na bwana mdogo anafanya vizuri na ndio muda wake. Wala wanamuona vile acha wamuone. Lakini siku zote hawaangalii upande mwingine, wanaangaliaga upande huu. Kasoro zote zinatafutwaga huko. Kule kunaonekanaga hakuna kasoro.
Ndio.
Naombeni tu watu waache kwanza. Huu ni muda wetu. Yaani huu ni muda wetu.
Huoni hiyo itamsababishia kupotea kwenye ramani ya mziki mapema sana?
Hawezi akapotea. Mwenye kipaji hapotei, mwenye kipaji wa anapotezwa. Yaani kuna magarasa mengi sana tu yanaendelea kwenye mziki, watu ambao hawajui hata mziki na ndio wanafanya vizuri. Yes, lakini ukiwa na kipaji utetereki. Ndio maana mimi unaniona huwa natoa wimbo nikijisikia. Sitetereki wala sitetereshwi na mtu. Waliwini mwanzoni kwa sababu ya vibahasha vyao. Huu mziki wa sasa hivi sio wa bahasha. Ndio maana unaona hata wale waliotumia bahasha nyingi kubwa ndefu leo wanapata shida sana kwenye huu mziki.
Ukiwa na maana gani kusema bashi?
Waliokuwa wanatumia pesa nyingi sana, wanatumia pesa nyingi sana kuhonga ili wao waende, sio mziki uende,
Kuhonga ili mziki uende. Okay, yani mtu mziki wake uende.
yeye aende.
Ndio.
Unajua kuna mtu ametumia bahasha nyingi sana ili aende yeye na mziki wake, sio kutangaza mziki wa Tanzania.
Okay.
Yes, kwa hiyo anayependa nchi yake ni anayependa waende wengi wakatangaze mziki wa nchi ambayo anatoka.
Sawa.
Lakini ukiona mtu anataka aende yeye peke yake, ujue anahitaji aende peke yake, hahitaji watu wengine.
Sawa.
Ndio maana ukaona mabadiliko ya mziki yamekuja kulingana na attitude ilivyotoka.
Yaani ama mabadiliko yote ya muziki yametokana na attitude. Hizo zote ambazo unazungumza sasa hivi ni attitude. Attitude ilivyotoka tu imesababisha muziki ukabadilika, sababu tumeleta mapinduzi. Watu walitegemea hatuwezi tukafanya mapinduzi. Mapinduzi yametoboa. Yes, sababu huwezi comeback H Baba kwanza imeweka rekodi kwa Tanzania na East Africa. Comeback H Baba ndio imekuwa comeback bora kuliko comeback zote. Sababu
Kwa mujibu wa
namba moja, Harmonize ndio msanii anayefanya vizuri sasa hivi Tanzania na East Africa. Nikizungumzia ndio mwanamuziki aliyefanya uzinduzi bora Mlimani City, ndio msanii ambaye kafanya vitu vikubwa ndani ya nchi yake, ndio mwanamuziki ambaye ana album bora kuliko mwanamuziki yoyote.
Hizo rekodi mwaga mnazitoa wapi H Baba?
Na kuomba leo kachukua albamu zote za wasanii wako afu kachukue na album ya Harmonize Afro East. Kama mwenyewe kasikilize. Utarudi hapa utaongea majibu mazuri sana. Tusiongee vitu kiushabiki, ongea kitu kazi. Kama mtu kafanya kazi nzuri, kubali alichokifanya.
Ndio.
H Baba comeback yake imekuwa kubwa kwa sababu Harmonize namba moja. Alafu Awilo Longomba ni mwanamuziki ambaye alikuwa amemisiwa na watu wengi sana. Awilo, shabiki wa Awilo, baba yako, mama yako, mjomba yako, shangazi yako, mama mdogo, mama mkubwa.
Kweli.
Sasa wewe ni nani utakayekataa? Na break ya kwanza kwa East Africa aliamua kufanya hiyo ngoma H Baba Harmonize.
Ile ngoma ni ya nani?
Wimbo ni wa Harmonize.
Kakushirikisha kwa sababu inasemekana ile ngoma ni ya kwako, ila wewe umeamua kumpa Harmonize.
Kamshirikisha Awilo Longomba? Hapana. Hapana.
Kwa sababu wewe ulikuwa hauna budget ya kusema utasimamia ile project ikatimia.
Hapana. Hata ingekuwa sina budget, si Harmonize angesimamia. Si mimi niko na Harmonize. Wimbo ni wa Harmonize na verse za Lingala zile kaimba Harmonize ni yeye mwenyewe. Mimi nimezikuta. Alichokifanya Harmonize ni yeye mwenyewe ka play part yake. Alichofanya Awilo ni Awilo ka play part yake, H Baba ka play part yake. Ndio maana ngoma ikawa kubwa.
H Baba inasemekana Harmonize anakutumia wewe ili kuwapiga wapinzani wake.
Umeelewa?
Hilo swala wewe unaliongeleaje? Yaani kwamba wewe sasa kakuweka wewe fronti kwamba kama isionekane ni yeye ambaye anafanya hicho kitu. Ehe, lakini kakuweka fronti wewe ili upambane na wale mahasimu wake. Wewe hilo swala unaliongeleaje?
Si kweli. Si kweli. Harmonize hawezi kuniweka mimi nikapambane na watu na wakati mimi mwenyewe ni mwanamuziki. Mimi sio shabiki wala mimi sio chawa. Mimi ni mwanamuziki. Ni ambaye nimeleta mapinduzi makubwa kwenye hii tasnia. Leo wasanii wengi wanaimba na kucheza wakiwa na wacheza show. Ni H Baba. Ushaelewa? Sasa why nianze eti mtu anitumie kudeal na vitu ambavyo si sahihi?
Wewe chawa kwako ni mtu aina gani?
Chawa ni yule anayetaka kumzalia bosi wake. Yes, yes. Chawa ni yule aliyetamka anataka kumzalia bosi wake. Huyo ndio chawa.
Hiyo ndo maana wewe chawa unavyoitafsiri.
Yes, yani kwa sababu kakubali kila kitu. Unajua mwanaume akisema nazaa, ogopa sana. Ni hatua ya mwisho.
Ila nafikiri ni Baba Levo unayemuongelea.
Mimi sijui.
Huo ni Baba Levo, ila alisema anatamani.
Yes, alizungumza.
Alisema angekuwa.
Mwanaume, Mungu kakuumba, wewe ni mwanaume. Huwezi kuingia kwenye tamaa ambazo hazikuhusu. Unaweza kuingia leba.
Hapana, haiwezekani.
Aisha kushika mimba, uchungu anaujua. Anatakiwa heshimu na watake radhi wa kina mama. Heshima ichukue mkondo wake, usipitilize. Kuna kauli za kuongea, kuna kauli hutaki kuzungumza kama mwanaume. Umeelewa?
Ndio.
Alijikwaa. Kwa uchawa wake asipitilize.
Kabla pale alikuwa na status gani Baba Levo kwako wewe?
Yeye ni mwanamuziki.
Ni mwanamuziki.
Yes.
Kwa hiyo baada ya kuongea ile kauli sasa hivi anatafsirika kama chawa.
Yeye ndiye anayewaambia watu yeye ni chawa. Kwa hiyo watu wasichukulie kama H hajawahi kusema mimi ni chawa. Usinichukulie mimi chawa. Fata mdomo wa mtu na kauli ya mtu. Ushansoma? Mimi nipo na Harmonize kama family.
Na kwa nini kila anapoguswa Harmonize wewe unakuwa una hamaki sana?
Sio kila anapoguswa. Wanapenda kuonea watu. Walishaonewa wengi.
Harmonize kwa ukubwa wote yule nani anaweza akamuonea sasa hivi?
Uonevu upo.
Uonevu upo na ndio maana hivyo ndio vitu ambavyo sisi tunavikataa. Unaona mimi sasa hivi na mashabiki wengi sana kupitia Harmonize kwa sababu ya ngoma ya Attitude. Leo mimi na marafiki Marekani ambao nikiwa na jambo langu lolote naweza tu nikatumia hata kamera nini, yani hao ni mashabiki tu. Wamekuja ghafla, wanatoka Marekani. Yani ghafla wametoka Marekani. Ndio ujue kazi ni kubwa. Juzi Harmonize wakati anafanya show kwenye One Africa, ilipopigwa Attitude, hakuna mtu aliyekaa.
Ndio. Ndio.
Sasa nilikuwa na jamaa yangu mmoja anaitwa Saidi, yuko Marekani, Uncle Saidi. Alafu kuna mwandaaji wa matamasha ya zile show za Harmonize Marekani ambaye ni DJ Storm, ndio mwandaaji mkubwa wa matamasha Marekani kwa wasanii wanaotoka Afrika sasa hivi. Akanipigia akaniambia, Echi, una nafasi kubwa sana huko. Na inabidi tufanye jambo. Nikamwambia subiri kwanza, unajua mimi nimezaliwa peke yangu, kwa familia inaniangalia mimi, wazazi wananiangalia mimi. Kwa hiyo napenda kusafiri sio kwa muda mrefu, kwa sababu naangalia maisha ya baadaye pia. Sitaki niende sehemu kwa muda mrefu, kama naenda basi isizidi hata mwezi.
Ndio.
Yani kama wiki mbili tatu nimerudi zangu hapa, sababu mimi nakaa karibu sana na familia yangu. Kwa nikamweleza akawa amenielewa. Kwa swala la sanaa na njia wanazopitia wale, kwa sababu ya Harmonize wanachemka. Wamwache Harmonize afanye kazi yake na wao wafanye kazi yao. Kungekuwa kuna ungwana, wasingeombana pesa. Kumsaidia mtu mpaka muombe pesa. Doa ni moja tu. Kauli ni kumsaidia mtu, kumsaidia mtu.
Ni moja. Nani kamuomba pesa mwenzake? Lakini pale walifanya kazi kimkataba. Unaongelea pesa milioni 600 au?
Mzee baba. Mzee baba.
Hebu tuambie aliyojificha. Unaonekana kama kuna ukakasi hapa bado.
Mimi nimesema tu ni kwamba kuna ubinadamu. Ubinadamu ni zaidi ya pesa. Unajua hilo?
Kweli.
Ubinadamu ni zaidi ya pesa. Utu si pesa. Neno asante ni zaidi ya pesa. Mimi nimesaidia wangapi?
Zaidi ya 100 kwa mujibu wa H Baba.
Yes, neno asante mimi kwangu lilinitosha, lilinipa faraja kwa wale wote ambao mimi nimewasaidia.
Okay.
Sio mimi nilikutoa huku, mimi nilikupeleka huku, mimi nikakupeleka huku. Yanahusiana nini? Hivi leo wewe babako tu akwambie mlipe,
Sina uwezo.
au mlezi wako tu aliyekulea akwambie tu nilipe, kwa sababu kuna watu nafikia hatua wanawapiga baba zao, kuna watu inafikia hatua wanawapiga walezi wao.
Yeah.
Sasa mzazi akwambie tu hebu nilipe, akwambie tu basi mimi kwa siku kwa wewe bajeti yako ilikuwa 2000 tu, unaipiga una miaka mingapi?
Siwezi kwa sababu alinisaidia nikiwa sina.
Nakutolea mfano sasa, ndio nakutolea mfano, ndio unapiga mahesabu ni miaka kadhaa. Haya, upige 2000 mara huo muda ni shilingi ngapi?
Ni pesa nyingi sana.
Sasa neno asante baba linatosha. Ndio maana mzazi anakusomesha ili na wewe ukipata nafasi, ukivuka hatua ukapata kazi yako, wewe ndio utarudisha fadhila kwa mzazi. Baba asante, nyumba yako hii hapa. Baba asante, gari hili hapa. Baba asante, hiki hapa. Mama asante, hiki hapa. Mama asante, hiki hapa. Sio mama asante, jamani mimi naomba mnilipe kile ambacho. No, hatujafika huko.
Lakini H Baba, okay, Harmonize anaonekana kama anaonewa kwa mujibu wako na kwa sawa.
Anaonewa mpaka saizi. Yes.
Lakini pia Harmonize naye alitakiwa awe mstari wa mbele kuwa mfano mzuri kwa wasanii wengine.
Ndio kawa msanii bora wa kwanza kuwa mstari wa mbele. Kwa sababu gani nakwambia?
Lakini inasemekana anakandamiza sana wasanii wa kike, mabinti.
Hawezi. Hana huo muda. Yaani hana huo muda.
Na vitu si vinaonekana alichomfanyia Lina.
Hiyo ni tafsiri ambayo ilikuja kuwa tofauti.
Sawa.
Unajua nyinyi asilimia kubwa mnaangalia yanayoendelea Konde Gang, amwangalie upuuzi unaoendelea upande mwingine ambao nikikwambia ki famous msanii anavyotakiwa kuishi sio vile watu wanavyoishi.
Na Unataka uniambie Lina alitumwa na WCB?
Wewe umechanganya.
Sawa.
Nimekwambia hivi, unazungumzia ya huku kama vile ndio wakosefu.
Kwenye jambo ambalo hata wewe haulijui, kwa sababu issue ya Lina na Konde Gang sisi haituhusu. Lina ana mpenzi wake pale alikuwepo, aitwa DJ7.
Wameshaachana.
Sasa wapenzi lini wameachana?
Ah, H Baba.
Ndio nimekuuliza wewe.
Wapenzi lini wameachana?
Lini wameachana?
Kwa mujibu wa wao wenyewe Lina anasema yeye ameshaachana na
Neno kurudiana unalijua?
H Baba.
Unanisikitisha sana.
Sawa, tuende na kusikitisha ndugu yangu, ila Harmonize sasa hivi yuko nchini Marekani. Siku ya kwanza nafikiri kufanya show yake kule, ilisemekana na ilionekana kuna watu.
Hebu kwanza mpe heshima yake, sema msanii mkubwa anayewakilisha Tanzania yuko Marekani.
Sawa, naweza nikasema hivyo kwa sababu ni anaiwakilisha Tanzania.
Yes. Tamka.
Msanii Harmonize mkubwa.
Mwanamuziki mkubwa kutoka Tanzania anayewakilisha Tanzania yuko Marekani.
Sawa, okay, naweza nikaisi.
Wanamuziki wadogo wamebakia, wote tuko level moja.
Sawa. Ni mmoja kati ya wanamuziki wakubwa nchini Tanzania ambao wanawakilisha
Sasa hivi ni mmoja tu, na mimi ndio wa pili, ndio msanii mkubwa.
nchini Marekani.
Yaani ndio msanii wa pili mimi.
Ilikuwaje ile show ya kwanza haikujaa ambayo alifanya kule nchini Marekani?
Show ya kwanza ipi? Ule ukumbi unaujua?
Hapana, mimi siujui.
Wewe uliona wapi?
Sasa si video zilikuwa zinatembea, watu walikuwa kule.
Ukumbi unaujua? Haya, kwa mfano sasa.
Siujui. Twende.
Umepiga show Maisha Club pale.
Sawa.
Kuna watu wako juu, kuna watu wako chini. Alafu kuna watu wanakujaga pale kwenye stage kwa chini. Sasa ni lazima kila mtu atoke kule aje pale acheze pale mbele?
Hapana.
Sio lazima. Kwa hiyo wakionekana pale kuna watu sita, ndio mtu kaingiza watu sita.
H Baba, lakini ukumbi si ulikuwa unaonekana mkubwa kabisa chini ule.
Mjomba, nimekuambia kuna juu na chini. Ulionyeshwa juu na chini?
Hapana.
Sasa ndio nachokuambia, ndio maana nakwambia hivi.
Wewe unataka kuniambia watu walijaa juu?
Sio kujaa juu tu. Napomaanisha chini sio chini backstage. Mnapozungumzia nyinyi ni chini backstage. Kila ukumbi una utaratibu wake wa watu jinsi wanavyokaa. Ulishaona Miss Tanzania watu wanacheza mbele?
Hapana.
Nini hamjifunzi?
Kwa hiyo unataka kuniambia ile show ilikuwa ya watu ambao ni VIP?
Show Harmonize hajawahi kupata show watu wachache, sababu kwanza cha kwanza labda tu nikwambie tu Harmonize ndio msanii wa kwanza ambaye promoter katoka Marekani moja kwa moja kaja Tanzania kuja kusaini mkataba na Harmonize Tanzania.
Kamfuata yeye mwenyewe.
Kamfuata yeye mwenyewe. Anaitwa DJ Storm. Sasa je, niambie ni msanii gani Tanzania ambaye mnasema ni mkubwa ashafuatwa na promoter kutoka Marekani akaja hapa kumfuata wakasaini afu ndiye akaenda kule? Watu wanasafiri hapa, hata promoter mjui ni nani. Anasubiri airport nani anayekuja kunipokea.
Okay.
Ushaelewa?
Ndio.
Kwa kumbe anakuja kukupokea sasa ndio unaanza kujua kumbe ndio promoter ndio kwa ndio basi nashukuru ndio nabebwa sasa ndio ujue hata unaenda wapi. Jamaa kaja mpaka hapa. Afu uzuri mshikaji ni kati ya watu ambao yani anakubwa wa watu.